Kwanza nachukua nafasi hii kuwapa pole waliopata na msiba huu, lakini Watanzania kwa jumla. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshatoa pole kwa niaba ya nchi na mimi amenituma nije hapa kwa ajili ya kuja kushirikiana pamoja na wafiwa pamoja na wananchi wa Tanga kwa ujumla wake, madaktari, askari wetu kama mnavyoona katika kipindi hiki kigumu cha kuwasaidia wenzetu ambao wamepata ajali, wengine wapo hapa hospitali wanaendelea na matibabu, wengine kesho tunawasindikiza kwenye makazi yao milele. Kwa kimsingi, kwanza niwapongeze sana madaktari. Wamejitahidi wale ambao walipata madhara hapa na pale, wamejitahidi kwa kadri walivyoweza na kwa kadri ya Mungu alivyowajalia kuweza kuwarudisha katika hali ya kawaida. Mmefanikiwa kutembelea wagonjwa takriban 7 ambao wapo wanawake 4, wanaume 3. Kati ya hao karibia 6 wako katika hali zenye kuridhisha sana. Mmoja bado kidogo, lakini kwa maelezo ya madaktari anaonekana hali yake itarudi kuwa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo wamefanya madaktari ya kuweza kuwahudumia wagonjwa hawa. Lakini kilichonipa faraja kubwa ni kuona hospitali yetu hii sasa hivi, na kwa maelezo ya madaktari na mimi mwenyewe nimeshuhudia juu ya improvement kwenye vitendea kazi, kwamba sasa tunaona kuna huduma mbalimbali za vipimo zinafanyika hapa hapa. Nimeshuhudia kama CT scan na mambo mengine na vifaa vingine mbalimbali. Kwa hiyo imerahisisha kuweza kufanya matibabu ya haraka, maana pengine mwanzo bila vifaa hivi hata haya ambayo wameyafanya hapa wasingeweza kuyafanya, wangewapeleka Dar es Salaam na ingechukua pengine muda kufika kule, pengine wasingefika. Kwa hiyo kazi ambayo Mheshimiwa Mama Samia amefanya ya kuweza kuwekeza vya kutosha kwenye hospitali zetu imesaidia sana, na leo tumeona matunda yake. Lakini jingine ambalo nataka kusema ni niwapongeze jeshi la polisi. Mimi nimetoka Dodoma leo asubuhi, lakini nimefarijika kukuta hapa timu kubwa ya kutoka makao makuu, timu ya kutoka mkoa, timu ya kutoka mikoa jirani, wameshirikiana pamoja katika kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Na pia nimepata taarifa kuwa walifika kwa haraka sana kwenye tukio na wameendelea kuhakikisha kwamba huduma nyingine za barabara, matumizi ya barabara zinatumika kwa haraka sana badala ya kuepusha msongamano wa magari uliosababishwa na foleni kwa muda mrefu. Kwa hiyo kubwa nitaka kusema ni hilo, lakini kingine ambacho nitaka nikizungumze ni juu ya kuendelea kutoa wito kwa wananchi kwa uangalifu na kutii sheria za usalama barabarani ili kuepusha madhara ambayo yanaweza kuepukika na yanaweza kusababisha madhara kwa watu ambao wasiokuwa na hatia. Maana unaweza kuwa ni kosa la mtu mmoja, lakini likagharimu maisha ya watu wengi, ikiwemo watoto wadogo. Kuna watoto wachanga kabisa wamefariki hapa, malaika wa Mungu ambao pengine wangeweza kuishi muda miaka mingi na kuweza kutoa michango kwa taifa hili.